Tunachotaka tu tujue maandalizi, na umemwona mpinzani wako anaongea vibaya mno. Nini ambacho una promise kuendeleza ile heshima ambayo umejenga kwa muda mrefu?
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kufika hapa Mwanza, na kwa majina yangu nadhani Tanzania wengi wananijua. Sio ni mtu ambaye kujitambulisha sana au nikapiga mayowe basi kwa na sababu. Mimi naitwa Karim Mandonga, mtu kazi. Bwana, mtu kazi sio mtu wa maneno. Yaani maneno na chocha, alafu nikiingia ulingoni, bwana ni mtu mwingine kabisa kwenye ngumi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kupata bahati kama hii. Niko na waandishi wa habari leo ndani ya Rock City, Nyakato, Igoma, Mwanza. Bwana, mimi nataka kusema kitu kimoja wakae wakielewa. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Mimi nimetoka na machungu yangu kwanza. Nimekuja na machungu kutoka Uganda. Nimetoka Kenya na machungu makali. Nikienda kukutana na bondia wa Kenya na nimekuja na machungu hamna mfano. Kwa sababu bondia huyu nimemponya ponya kumbutua, ameshinda kwa pointi, mcheza kwao utunzwa. Sasa mapigo haya nimekuja nayo hapa Mwanza. Hiki kisaragosi akinisumbui akili. Yaani kisaragosi kama hiki kimama Golole. Yaani huyu ni mama mkubwa, huwa asumbui. Najua anawatuka sana atakawe kama Mandonga mtu kazi. Mandonga anaongea mistari na vina. Anaongea neno na watu wanalipokea ili waweze kulisikia. Ila anachosema hivi, ngumi nilomletea hapa sio ile alonukuu yeye Peresu Peresu. Peresu Peresu ni ngumi ambayo ime expire. Hii ngumi ilitoka Katari na ilifanya kazi Arusha. Sasa ime expire hii ngumi. Nimekuja na ngumi nyingine. Mimi kila pambano nakuja na slogan mpya. Slogan yangu Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Nimekuja na ngumi inaitwa Ndukube. Hii Ndukube ni ngumi hatari sana kaka. Ukipigwa right kaka unageuka kichuguu. Ukipigwa left unatoka fangasi mwili mzima. Sasa basi usalama wako ili familia wazidi kukuona, ili upate more strong au more vili ndio uweze kupona. Hiki saragosa kiweze kunisumbua akili. Mimi nimekuja na machungu yangu. Nimekuja kuitangaza ngumi hii ya Ndukube ndani ya Mwanza Rock City. Yaani heshima ya Mwanza ni heshima kubwa kama tunavyoona ziwa letu hili. Ili ziwa limetuletea heshima kubwa. Kwa hiyo ninachosema tarehe 29 siku ya Jumamosi, bwana, tuje kwa wingi kuangalia burudani ambayo tutaiona uwanjani ya Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Watu wa Mwanza wote, oya msikose wanangu. Ndugu zangu wa Kahama, wa Singida, ndugu zangu mnaokaa Babati, ndugu zangu mnaokaa huko wapi wanaita kwa Wajita huko Musoma. Bwana, wa Ukerewe, jamani tusipoteze muda. Wahi kununua tiketi yako mapema uje uangalie burudani. Sio tuangalie burudani kwenye TV, utakuwa hujafaidi mambo. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Nimekuja na ngumi mpya inaitwa Ndukube. Hii Ndukube itakuwa ifanye kazi hapa Mwanza. Ukipigwa right, bwana unakuwa kichuguu. Ukipigwa left unatoka fangasi mwili mzima. Kwa hiyo bila kupata more strong au more vili huwezi kupona. Hiki saragosi mmekisikia kimeongea maneno mengi. Hiki ni kisaragosi. Na ndio maana nawaambia kauli moja, ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu. Kwa sababu hajui kuongea, kama mnavyoona. Anapiga mayowe tu. Lapa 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 lapa. Sio kituo kaka, ongea kwa vina. Ongea watu wakuelewe unaongea nini. Mimi ndo Mandonga mtu kazi, naomba Watanzania wote jamani, kama walivyokuja leo waandishi wa habari hapa na ngoma inaruka live. Watanzania wote tuliokopo mbali, usione mbali, jiongeze tufike Nyakato, Igoma, Mwanza. Hapa Rock City kuna maajabu tarehe 29 siku ya Jumamosi. Bwana, kama nilivyoongea sina maelezo mapya. Hiki saragosi lazima nikipige, kinaitwa Mama Golola.
Anasema nataka kukupa mimba.
Next time lazima uangalie lafusi yako inaelekea wapi. Sijajua hilo neno lina maana gani. Kwa sababu Karim Mandonga ni mtu kazi. Yeye ni mtu kazi, anaenda kikazi tu. Mimi nilichokuja hapa, shida yangu na mazumuni, taifa langu letea heshima. Nimpige tu huyu kisaragosi atulie. Kwa sababu haya maneno yaliongeleka kwa mabondia wengi. Na mimi Uganda wananijua, sio huyo alopotea njia. Huyo kapotea njia ndio maana kaja na mashuka, kaja na nguo za kina mama. Kapotea njia. Uganda wananijua mimi, bingwa wa Afrika Mashariki na Kati. Nimechukua ubingwa wa PST Uganda, nikimpiga Kenneth Lukamusi. Kwa hiyo huyu naye kuja kapata ripoti ya Mandonga. Ndio maana huyu ananukuu vitu vilivyopita mwaka juzi, mwaka jana, analeta leo. Anakwambia Mandonga na Peresu Peresu. Peresu unaitumia wapi? Peresu ime expire. Sasa hivi nimekuja na ngumi mpya inaitwa Ndukube. Hii Ndukube ndo kazi yake, lazima uijue. Lazima useme Ndukube.
Mandonga, asante.